Serikali inasema kwamba itadhibiti nyumba za watoto ama makazi ya watoto ambayo ni ya kibinafsi ili kupunguza ama kukabiliana na unyanyasaji pamoja na ulanguzi wa watoto. Waziri wa Leba na Masuala ya Kijamii Florence Bore amesema kwamba mwelekeo huo utaweza kuchukuliwa kabla ya miaka 8 ya kufungwa kwa makazi hayo. Amekuwa akizungumza katika jumba moja la kushughulikia masuala ya watoto eneo la Kisii. Bore amesema kwamba sheria ya watoto ya mwaka 2022 ilikuwa imetoa nafasi kwa makazi hayo ya kibinafsi yafungwe baada ya miaka 10 kuhudumu humu nchini.
We have said as government, we have the Children's Act 2022 that has given the private children's homes to close down in the next 8 years. They were given a grace period of 10 years. 2 years have passed. We are remaining with 8 more years. And we want to say we appreciate the work that they have done to take in the children and take care of them. But as a policy, as a government, we want to say children should be taken care of in a government children's home or institution.